Sura ya 10. Marko sura ya 10. Tutasoma kuanzia mstari ule wa 17 mpaka mstari ule wa 27. Halo?
Yes.
17 mpaka ngapi?
17.
27. Msomaji yupo. Twende nani?
Marko 10:17.
Hii.
Naanza, anasema, alipokuwa akitoka kwenda njiani,
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani,
mtu mmoja akaja mbio,
mtu mmoja akaja mbio,
akampigia magoti,
akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema,
akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?
nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
18. Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo,
Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye,
usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako.
waheshimu baba yako na mama yako.
Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Yesu akamkazia macho akampenda,
Yesu akamkazia macho, akampenda.
akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
Akamwambia, umepungukiwa na neno moja,
Nenda ukauze ulivyo navyo vyote,
enenda ukauze ulivyo navyo vyote, wape maskini,
wape maskini, nawe utakuwa na hazina
nawe utakuwa na hazina mbinguni,
mbinguni, kisha njoo unifuate.
kisha njoo unifuate.
Lakini yeye akakunja uso kwa neno hilo,
Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo,
akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
kaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Yesu akatazama kote kote,
Yesu akatazama kote kote,
akawaambia wanafunzi wake
akawaambia wanafunzi wake
jinsi itakavyokuwa shida
jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake wakashangaa kwa maneno yake.
Wanafunzi wake wakashangaa kwa maneno yake.
Yesu akajibu tena akawaambia watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali
Yesu akajibu tena akawaambia watoto jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali
kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano
Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Nao wakashangaa mno,
Nao wakashangaa mno, kumwambia,
wakamwambia, ni nani basi awezaye kuokoka?
nani basi awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho akasema,
Yesu akawakazia macho akasema,
kwa wanadamu haiwezekani,
kwa wanadamu haiwezekani,
bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu.
bali kwa Mungu sivyo. Maana yote yawezekana kwa Mungu. Yote yawezekana kwa Mungu.
Amen.
Yote yawezekana kwa Mungu. Haleluya jamani. Kwa kama unaandika, andika tu hivyo. Yote yawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Tuombe. Baba na Mungu wetu, asante tena kwa wasaa huu.
ambapo wana na binti zako tumeketi kwa utulivu tukihitaji kuisikia sauti yako. Naomba Baba, kupitia Roho yako Mtakatifu, nena ndani ya mioyo yetu, tujalie kusikia neno lako, na mwisho tutoke hapa tukilitukuza jina lako. Naomba katika jina lako Yesu, amina. Kisa kinaanza na visa vyetu vingi, unakuta tu ni mwendo wa Yesu. Halo, anatoka eneo moja anaenda eneo lingine. Na nishangaa hata moto wetu pia unasema nitakwenda, halo, nikimtumaini nani? Hii ni habari ya muondoko kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hata hapa pia tunaanza kuambiwa habari hii hapa kwamba hata alipokuwa akitoka njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti, ndipo akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Lilikuwa ni swali la huyu aliyemkimbilia. Swali hili ndio swali letu wengi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu ya swali hili ndo ile inayoleta maana kwa nini tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali hili, nifanye nini ili niupate uzima wa nini? Tuko hapa tukitafuta namna ya kupata uzima wa milele, na mahali sahihi pa kuuliza majibu yanayohusiana habari ya uzima wa milele si pahala pengine, ni kwa Yesu Kristo. Na katika juma hili Yesu yuko kwenye makambi haya, anatuhudumia. Pana majibu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za huyu mtu ambaye inaonekana kwamba anamkimbilia Yesu akiwa anaenda, zinasemekana ya kwamba alikuwa ni tajiri. Halo, ni mtu aliye nazo. Halo, aliye nazo. Kumbe na walio nazo nao saa ikifika wanamkimbilia Yesu. Haleluya jamani.
Amen.
Namaanisha hivi, hata walio nazo duniani hapa na wenyewe saa inafika wanamtafuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na fedha, lakini cha ajabu ni kwamba pamoja na kwamba ana kila kitu. Najua pesa wanasema ni sabuni ya nini?
Ya roho.
Na mahali pengine inasema fedha ndio jibu la kila nini, au sio? Kwa hiyo ukiwa nayo unajiambia tu, maana ipo. Halo? Ndio maana unaona mtu kama amepata changamoto fulani ama kaugua, wewe unakimbilia zahanati hapa, wakati fulani unakimbilia si hapo Mbeya, mwingine anakuambia sioni sababu ya kuanzia hapa, anachukua ndege anasema mimi Muhimbili. Uongo? Lakini mwingine basi tu anataka tuapitie pale kurahisisha kule nje atakavyoingia, lakini kimsingi anakuambia wazo lake la kwanza, kwa tatizo hili kwa ukweli, ili nisihangaike, ukweli sijui ataniambiaje, lakini anaweza kaniambia niende India. Na anapoenda anaenda kwa ujasiri, anasubiri jibu tu la kuambia nenda India, anasema niliwaza hili na kwa kweli niko sawa. Hela unasemaje? Anasema twende. Wanaenda India. Wengine anaenda South Africa. Kokote kule, yote hayo ni majibu ya senti. Halo.
Yes.
Jamani, hela ni nzuri, tuseme tu ukweli, tusivunge. Na mimi nawatia moyo wanaozitafuta, songeni mbele na Bwana awabariki.
Amen.
Haleluya. Wangapi ambao wanaipenda pesa? Wote. Nani asiyeipenda hapa? Tuone uongo wa wazi. Hakuna asiyeipenda. Pesa ni nzuri. Haleluya. Mchungaji Kaigiro, kwani iwe pesa vipi la? Mtu ache mchezo hapo. Pesa. Na ninataka niseme huyu kwamba alikuwa nazo, na ninataka nikuambie katika miisho hii na nyakati hizi tunazoishi, wakati ambao umejaa mahitaji ambayo ili yatekelezwe yanahitaji pesa. Nataka niseme kwenye kambi hii, Mungu na awapatie pesa.
Amen.
Tunahitaji effort, tunahitaji tununue vitabu, tunahitaji tununue vyombo, tunahitaji tujenge, tunahitaji tufanye hili na lile. Yote haya ni senti. Uongo kweli? Ndio kweli. Huyu jamaa kamkimbilia, nimeipenda hii, pamoja na hela anamkimbilia nani jamani? Yesu. Na anapofika anaanguka miguuni kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kikawaida, si kawaida mitaani unamwona mtu ambaye inasemekana anazo na mji wote umejua anazo. Halo, unamwona anakimbia kimbia mitaani, yaani unakuta tu umejipinda mitaani na unazo na mji wote wanajua. Watu watasimama kulikoni? Ukiuliza kwa nini mnauliza, sema si mnamuelewa huyu jamaa ndio yule mzee wa mji, mbona anakimbia? Watasimama waone nini kilichotokea. Kwa maana kwamba sio kawaida, inasemekana wenye mafanikio yao kukimbia kimbia ovyo. Na kwa kweli ukikimbia watu wanatulia, wanauliza nini kimetokea. Kimbia maskini uone kama watu wana maswali na wewe. Kimbia tu mitaani, timka, sema sinayo, ni fulani. Lakini mwingine kimbia hivi wanatulia, kuna nini? Heshima ya halo, heshima. Sasa anafika miguuni pa Yesu, anaanguka. Nawaambia wanakambi mlioko hapa, mahali sahihi pa kuangukia ni miguuni pa Yesu Kristo. Maana ukiangukia hapa unatoka hapo ukiwa na matumaini. Ukiangukia hapa unatoka hapa ukiwa na furaha. Ukiangukia hapo unatoka hapo ukiwa na amani ya moyo. Unatoka hapo ukiwa na matumaini. Na unatoka hapo maisha yamebadilika. Unatoka hapa umepata majibu ya maswali yako. Mahali sahihi pa kukimbilia na kuangukia ni mahali Yesu alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakimbilia hapa, na akiwa hapa ndipo sasa anauliza swali, anasema, mwalimu wema, nifanye nini ili nipate uzima wa nini? Wa milele. Yaani swali la huyu jamaa bado, pamoja na kila kitu alicho nacho, bado anaona ya kwamba kuna jambo limepungua, anatamani kufika huko, anahitaji majibu kwamba pamoja na yale alizo nazo kuna jambo linalohitajika hapa, nifanye nini? Ilikuwa tulie hapa asikilize majibu ya nani jamani? Ya Yesu Kristo. Ndipo Yesu anasema, akamwangalia, anafahamu ni tajiri, ni mtu mwenye mafanikio, halafu anakuja hapo mbele na swali lake, nifanye nini ili nipate uzima wa wapi? Wa milele. Wapendwa, nataka niseme Yesu anataka watu watakaomtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hitaji lake mpaka leo, watu watakaomtumikia. Kwa hiyo yeyote anayechukua hatua na kwenda kwake Yesu ni shangwe. Haleluya jamani, eh? Na ili tumtumikie Yesu lazima abadilishe maisha yetu. Na hivyo kwake ilikuwa ni jambo la pekee sana. Yesu anachokifanya, Biblia inasema akamuuliza swali, halo, wazijua nini? Mimi nadhani ndio ilikuwa hatua kuelekea kile anachokitaka, si ndio hicho eh? Anapanda nini? Ngazi. Wazijua amri? Usiue, usizini, usifanye nini na kila kitu. Akasema Yesu, tangu utoto wangu pamoja na utajiri wangu na hivi ninavyokuja kwako nimezishika zote hizo. Kwa hiyo usipoteze muda na usio na mgogoro. Kama ndio kipimo, hizo ninazo. Haleluya jamani, eh? Ninazo kabisa. Kama ni uzinzi, simo. Halo. Kama ni kuiba, simo. Kama ni tamaa, simo. Na nimekuja hapa Yesu, na kwa kweli napata matumaini kama hayo ndiyo masharti. Yesu nimeshatekeleza muda mrefu sana. Wanasema Yesu alipomtazama akampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanyaje? Wapendwa, nataka niseme ya kwamba moja ya furaha ya Yesu Kristo ni kuona watu wake wanaishi wakifanya yaliyo mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majibu haya, huyu Ni mtu anayeishi kulingana na mapenzi ya nani? Ya Yesu Kristo. Akampenda. Na anasema pamoja na kumwangalia ni kama akarudi kwenye miradi yake, akarudi kwenye biashara zake, akarudi kwenye shughuli zake, akarudi katika senti alizonazo kule benki, akaangalia kila kitu, akaangalia. Akasema, wao, kwa kuwa hitaji lako ni uzima wa milele, nami nimekuja ili watu wawe na nia moja ya kupata uzima wa nini? Wa milele. Ni kweli hivyo ndivyo navyo havina mgogoro kivile, lakini kuna kitu ndani humo ninaona kimepungua. Halo, kimefanyaje? Kimepungua. Unaweza ukawa na kila kitu na wanadamu wakajua kila kitu umemaliza, ni mpaka ufike kwa Yesu ndipo unaweza ukaona upungufu ulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndiyo kipimo chetu. Haleluya. Hata watu wanataka kujilinganisha na mwingine, unataka ufanye kama fulani. Hapana, kipimo sahihi ni cha Yesu Kristo. Ukifika kwake unajiona ulivyopungua, ukifika kwake unajiona ulivyo mdhambi, ukifika kwake ndipo unaona kwamba vile ufai, na kutoka hapo unaanza mchakato wa namna ambavyo utaziba yaliyo mapungufu yako. Umepungua na jambo moja. Akasema, lipi Yesu? Maana kama amri ninazo. Akasema, rudi kwenye miradi yako, kwenye shughuli zako, nenda ukauze ulivyo navyo, wagawie watu gani? Kisha unifanyaje? Kijana aliyekuwa na nguvu, kijana aliyekuwa na moyo, kijana aliye na swali zuri kabisa ambalo Yesu lilimfurahisha, nia ya dhati ya kupata uzima wa nini? Wa milele. Alipokumbana na changamoto hii, habari inasema aligeuka. Na sio tu kugeuka, anampa kisogo Yesu, lakini anaanza kupiga hatua, anarudi alikotoka. Uso wake umebadilika, anaondoka. Anamwacha Yesu akimtazama kwa umakini kabisa, lakini Yesu anasikitika kwa sababu inakuwaje kijana aliyekuja na shauku ya kutaka majibu ya kupata uzima wa milele, ninaanza kumpatia majibu ambayo ndiyo shauku yake, anaanza kufanyaje? Kuondoka. Yesu anasikitika. Ndipo wakati huo anasikitika kiasi hicho, Yesu anaendelea kumwangalia. Ndipo akaongea na wanafunzi wake jambo fulani hapa, akakunja uso. Nikiwa nafuatilia hili fungu kwamba kwa nini alikunja uso, alikumbana na gharama za kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikumbana na gharama. Wapendwa, tunatafuta uzima wa milele, tunatafuta wokovu. Kwa taarifa yako ni kwamba zipo changamoto ambazo lazima ukutane nazo, na hiyo ndio itakuwa salama yako kupata uzima wa nini jamani? Kwetu leo tungesema alikutana na changamoto za kiuwakili. Halo. Wengi tunataka uzima wa milele hapa. Tunakuja kanisani, tunaimba, tunafanya mengi sana. Lakini wakati tumekuja hapo, tunakutana na Yesu, tuna majibu mengi ambayo anatupatia. Lakini tunapokumbana na changamoto zinazohusiana na habari ya uwakili, wengi tunakunja nyuso. Wapendwa, nipende tukusema hapa tulipo katika kambi hili, halo, tupo matajiri, tupo wasomi, tupo wafanya biashara, tupo watumishi, tupo wakulima. Eti Yesu akitutazama hivi, pamoja na hayo tulionayo, anaona kuna jambo limepungua. Kuna jambo. Akitazama fedha ulizo nazo, Akitazama miradi ulionayo, akitazama magari ulionayo, akitazama mashine ulizonazo, akitazama biashara, akitazama kila kitu ulicho nacho. Ni kweli anakiona sawa na ilivyo kwa yule bwana, lakini Yesu akichunguza kwa ndani anaona kuna jambo limepungua katika hayo tuliyonayo. Akitazama mashamba ulionayo, akitazama miradi ulionayo, niliyo nayo, Yesu anasema tumepungukiwa. Wapendwa, ungeuliza nini kilichopungua? Wengi hapa, pamoja na vingi tulivyo navyo, elimu tulizo nazo, mafanikio tulionayo, ni kweli dunia inajua, nasi tunajua tuna mafanikio, lakini Yesu anachokiona katika mazingira haya, anaona kuna jambo limepungua, na si lingine, upendo wa Yesu katika tulivyo navyo. Na wengi tunapokutana na hili, tunakunja nyuso, tunarudi nyuma. Ikiwa vitu tulivyo navyo vitatutenganisha, vitafanya mahusiano yetu na Mungu yasiwe pamoja, vitu hivi havitufai ikiwa mpango wetu ni uzima wa milele. Ikiwa elimu niliyo nayo, mafanikio niliyo nayo, kazi, ajira niliyo nayo, biashara niliyo nayo na kila kitu nilicho nacho, lakini basi pamoja na kuwa na hivi, hiki kitu kinanifanya mahusiano yangu na Yesu iwe ni mgogoro, haina maana, hata ileti maana. Kwa lugha nyingine, ikiwa tulivyo navyo vinaweza vikatupatia kuwa kikwazo cha sisi kupata uzima wa milele, hivi vitu lazima tuketi kidogo tutafakari upya. Halo, tufanyaje jamani? Tutafakari upya kwa sababu tumepania kwenda mbinguni. Ninachotaka kusema ni hiki, kila tulicho nacho ni kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tulicho nacho, nilikuwa nasoma Kumbukumbu sura ya 8 fungu la 10 na ngapi hapo, anasema utakapofanikiwa na kila kitu kimejaa na kila kitu na kwamba umetajirika, utapaswa utambue ya kuwa usimsahau Bwana. Inasema usije ukamsahau nani? Kwa sababu ndiye akupaye utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni hivi, chochote tulicho nacho ni matokeo ya Bwana alipenda tuwe navyo. Haleluya. Lakini mgogoro wa hicho kitu na Mungu ni hivi, ni pale kinachokutenganisha katika mahusiano yako na yeye. Hata hivyo tulichopewa, Mungu anataka ufaidike, lakini pia kazi yake itendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mpango wa Mungu. Nenda ukauze ulivyo navyo. Hii sauti inajirudia kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda ukauze ulivyo navyo. Huo mpango una mahusiano makubwa kwa ajili ya wokovu wetu. Haleluya. Na hata hivi utauza nini? Kwenye fungu hili ndipo tunatiwa moyo kwamba ukisikia nenda kauze, maana yake uwe na kitu. Hivi nimeeleweka? Si uuze, lazima uwe nacho. Ni kama fungu hili linatutia moyo tuendelee kuwa watafutaji. Nawatia moyo mnapohangaika. Nawatia moyo wale ambao hata mlali. Nawatia moyo wale ambao mnasafiri huku na huku. Kile ukitafuta nasema ameenda kutafuta hela. Halo? Songeni mbele. Bwana asifiwe sana. Nawatia moyo wenye miradi na kila tunataka nikwambie, Mungu anaona kwamba watu wake wana miradi, watu wake wana biashara, wana mambo makubwa, wanapata vipato vikubwa, na katika mazingira hayo anasema jina lake linatukuzwa, maana ndani humo anaona vile ambavyo pia kazi yako itasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo inavyotokea kwetu. Baada ya kijana kaondoka, baada ya kusikia taratibu na kwa hakika kwamba Yesu amemwambia nini. Wengi wetu tunapokumbana na changamoto za uwakili huwa tunafanya kama yule tajiri, ama tunapokumbana na changamoto zinazohusiana na utoaji tunaingia katika kesi. Nilikuwa pastors, niliingia mahali fulani kwenye mtaa fulani katika pekua na kufundisha kwangu, mahali fulani ililazimu, kwa sababu kuna watu walisema huyu anazo, huyu anazo, na kweli naona ana magodauni, ana nini, na kwa kweli hata yeye amediriki kuniambia pastor, hili la kwangu, ukipita pale hivi na hivi, si ndio? Nikaingia hapa kwenye kitabu nilichokishuhudia na kinaumiza sana.
Nikagundua ya kwamba yeye tunasema ni mwaminifu kwa kuonekana nini anachokifanya, kwa maana kwamba kwenye risiti utamuona, lakini anachokifanya ni nini? Kila Sabato utamuona yumo kitabu, lakini ametoa 1000. Hajawahi, labda sisali hapa, labda sisali, lakini akisali hapa kitabu kinasoma 1000. Kwa lugha nyingine ni kwamba kama ni Sabato 4 kwa mwezi, pastor ana shilingi ngapi? 4000. Haikomei hapa. Nimeingia hapo, nimemkuta yeye ni mzee wa kanisa. Hivi mnaona majanga yaliyoko duniani nyinyi? Ili kanisa na huyu ni mzee wa kanisa. Nini kinachoendelea hapo? Hivi naeleweka jamani? Kwa huyu hii lugha ni nzuri sana anayoisema Yesu. Na kwa huyu ni rahisi tu kufanana na huyu kijana aliyempa kisogo nani? 1000 kila Sabato, 1000. Na ninaona mwazini anaigawanya. Ametoa miongoni mwa waaminifu wa zaka na nini? Kwa anaigawanya zaka 500, alafu 500 ile inacheza na sadaka asilimia hii na hii na nini. Hivi mnanielewa nyinyi watu wa Mungu? Wapendwa, wengi tunaonekana tunakuja kanisani. Wengi tunaonekana tunakuja kwenye makambi kama hivi. Wengi tumeonekana tunahudhuria kwenye effort. Wengi tunafanya mambo mengi ya kusaidia wahitaji. Tunaonekana tunapilika nyingi sana. Halo? Wengi sana. Inapotokea changamoto za kiuwakili, wengi hata kama watu hawajaona, Yesu anaona tumekunja nyuso. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amegusa mifuko yetu. Kama huyu ambaye kila Jumamosi anatoa shilingi 1000. Mkiingia kwenye uchaguzi wanasema angalieni jicho, yumo. Mbona hatoi nyingi? Yumo. Yumo. Kwenye mstari yumo. Alafu huyu mtu siku moja ameuliza swali. Anasema msione hivi kanisani hatuonekani, lakini mkiangalia kwenye jamii huko tunafanya mengi, nayo ni sadaka. Na kuna watu hawafanyi kitu kanisani, wamejificha kwenye kichaka huko nje kwamba tunasaidia huko, nayo ni sadaka. Sikieni, Mungu ametoa utaratibu wa namna ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya kufanyaje? Ya kutoa. Na ndiyo Yesu sasa ikalazimu akasema ni vigumu kwake mtu mwenye mali kupata uzima wa nini? Unaweza ukadhani Yesu anawachukia wenye mali na kutia moyo, anafurahishwa sana na wenye mali. Wala hana mgogoro. Maana kila kitu kinachoendesha ndani ya kanisa kinahitaji nini jamani? Mali. Na kwa ukweli ni mtaji mzuri kama katika kanisa kuna watu wenye mali, lakini kwenye mali hizo wanamuelewa Yesu Kristo. Kwa watu hapa kuna watu wengine wanahoji kwamba kama wenye mali hawakanyagi mbinguni, sasa maana yake tusiwe na mali. Kwa kuna mtu mwingine anakuta wenzake wanahangaika na wanatafuta, yeye amejikunja tu hivi mnyenyekevu hivi. Unamuuliza kwa nini uhangaika? Anasema namngojea Bwana. Mbona wenzako wanahangaika huko na matokeo ya kuhangaika wanaleta zaka na kila kitu na wanachangia hapa? Anasema unajua, nimejifunza jambo kwenye Biblia kwamba kuwa na mali ni mgogoro. Hapana. Hiyo Biblia ukiisoma vizuri kutoka hapo juu chini hapa amefafanua. Halo? Mgogoro wa Yesu sio wenye mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawapenda sana. Mgogoro ni huu. Ni pale unapotegemea mali na umefanya mali awe ndio Mungu wako. Halo? Mungu kwenye mali hii asikuingilie. Halo? Kwa namna yoyote asema wanaotegemea mali zao kama kinga zao na Mungu anakaa pembeni, ni vigumu kuingia katika ufalme wa wapi? Luka pia anaeleza hii kitu, anasema msidanganyike. Halo? Msidanganyike kwa sababu uzima wa nani? Halo?
Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Ni kweli unaweza ukafanya mambo mengi katika ulivyo navyo, lakini inapokuja swala la uzima, mali hazituhakikishia habari ya uzima. Tunahakikishiwa uzima kama matokeo ya kuwa na Mungu katika mali tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kinachozungumzwa katika mazingira haya. Tuna shida wengi ya upendo wa Mungu ndani ya nafsi zetu, maana hicho ndicho kiini cha amri za Mungu. Kwa nini anasema unashika amri na kila kitu? Kiini cha amri za Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alijua kwamba kama huyu ameshika, huyu ndani yake kuna upendo. Na kwa kweli wenye upendo huwa hawana mgogoro na Yesu. Haleluya. Ndio maana sasa ikifika kuna jambo la kufanya na wanafanya. Amen. Hata kisa nimewapa jana jioni hapa cha nani? Mariam, si ndio hicho? Wanasema alipomtazama Yesu na makuu aliyomtendea, kwanza alianza akampenda. Uongo jamani? Alipompenda akaangalia alivyo navyo akasema nikitoa kwa huyu sioni hasara. Hata kama nifilisike, watu wakiniuliza nitasema nimekabidhi kwa Yesu. Huko kazi inasonga mbele. Akaingia na akafanya hilo, na nimewatia moyo jana na wengine hamkuwepo hapa, nikasema ajenda inapokuja ya Mungu na mali ulizo nazo, nataka nikwambie usiulize maswali, songa mbele. Wengi tunajipenda wenyewe kuliko Mungu wetu wa mbinguni. Na bahati mbaya sana, ukumbuke mali hizi ni za Bwana na ndiye aliyeruhusu. Wengi tumeabudu mibaraka tulionayo, tunapenda mibaraka ambayo ni ya Mungu, tumemwacha mtoa mibaraka. Hili ni jambo lingine kabisa lililogumu katika mazingira ya namna hiyo. Wapendwa, nilipende tu kusema kwamba mpango wa Mungu ni kututendea mambo makubwa maishani. Mgogoro uko kwetu. Mungu na atusaidie. Watakaoingia mbinguni na wenye mali ambao pamoja na kuwa na mali wakazitoa kwa Bwana wataingia mbinguni. Na utafiti unaonyesha wenye mali ni wengi watakaoingia mbinguni. Haleluya! Natangaza hapa kwamba kuwa na mali sio mgogoro kwa Mungu, mgogoro ni mimi mwenyewe. Haleluya jamani. Ukisoma hii Biblia ina watu wengi kwenye Biblia waliokuwa na hela, na tunasoma visa vyao na mbinguni tutakutana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina wasiwasi tu na mtu anayejiita masikini. Nina wasiwasi naye kwa sababu hata najaribu, sijajui, simwingilii Mungu, lakini mbinguni ninahisi masikini hawatakuwa wengi, huenda wasiende. Kwa sababu kanisani hafanyi chochote, kwenye zaka hayumo, kwenye sadaka hayumo, sadaka ya kambi hayumo, kuchangia uwezeshaji kambini hayumo, kwenye efoti hayumo, kwenye kununua vitabu hayumo. Kila kitu sina, kila kitu sina. Unafanyaje? Na mngojea Bwana. Ninasema kwa nini? Kwa sababu inasemekana katika dunia hii watu wenye manunguniko sana ni maskini. Nimesemaje? Watu hiyo hiyo Watu walio na nini jamani? Manunguniko namna gani? Sana ni nani? Maskini. Maskini hata ukinunua gari mtaani hapo akajua umenunua, tena akajua wewe ni msabato mwenzake. Na hapo magari yapo kila siku yanaenda mjini yanarudi, yanaenda mjini yanarudi, na alizoea kupanda hayo na analipa nauli. Ukinunua gari na yeye umemnunulia. Wenzake wanapanda magari aliyozoea siku zote, yeye ametulia. Mbona uende? Asema hapa kijijini gari tumenunua. Na leo nimejua kwamba naenda mjini, kwa sababu anaenda mjini hawezi kunipita, kuona msubiri hapa, anapopita atanibeba kana kwamba mmepanga. Angalia unachokifanya sasa. Jamaa ametoka huko, ujue amejaza gari, amefanyaje na huna miadi naye, lakini mradi amejua kwa sababu wewe ni msabato mwenzake, uko hapo, umekaa na umaskini wako, unasema hili ndio gari letu. Jamaa anatoka na mbio zake huko. Wewe, kuna gari zimetulia, ukisikia unasikia tu vurugu tu, kama ni vurugu za vumbi humo si kokoto, unasikia imeitika.
Na ukiiona hiyo kitu, maana yake hapo katikati hana mtu wa kumsimamisha. Ghafla unakuta gari, oh, ametulia hivi, anasema kwanza ataniona, si ananifahamu. Anapoona umwendo sio wa kusimama wa kuona, ndipo dakika za mwisho kama anasimamisha hivi, maskini jamaa amejaza, anakuta gari imepita. Mjini haendi na amempita aliyemtegemea, anashika kiuno. Sasa nimeelewa lile neno la kwenye Biblia, ni vigumu kwao wenye mali matajiri kama hawa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hilo tu linatosha usikanyage mbinguni, sababu nawaingizia mgogoro watu ambao sio wa lazima. Afadhali yuko hapa anasema amina, nyosha mkono. Haleluya. Nina wasiwasi, manunguniko mengi. Hata kanisani humu ukisimama hapa ukasema uwakili, jamani, Mungu zaka na sadaka, sijui kwa mpango, kuna mtu mmoja kwenye kona anasema acha zungumza, si ameona yeye ndo anazo. Na kuna watu wamekata tamaa, hawawezi kuzungumzia masuala yanayohusiana na mali, kuzungumzia masuala ya pesa, hawawezi kusimama hapa kuzungumzia zaka, kwa sababu wamekutana na hawa ambao kila kifanya mambo haya. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa na hela sana, na ninashukuru kwamba katika mtaa huo yeye pia alikuwa katibu wangu wa mtaa pasta. Jamaa amejitoa bwana. Jamani, hata watu walio nazo wanajitoa kwa Yesu na wanafanya kazi. Huyu alikuwa wangu. Nataka nikwambie, wakati huo hata kanisa linapanga kwamba jamani, tutaenda mahali fulani, sijui Sabato tutafanyaje. Unakuta jamaa pale pembeni anasema, mzee, ni hivi, hebu washiriki wajipange, tukubaliane tu kwamba saa ipi tutaondoka, waje pale kwangu, ile gari yangu ile itawabeba.
Amen.
Mnanipata hicho kitu? Mpaka leo na nazo. Watu wanasema amina, uende mbali. Kuna vijeba hapo naona vinakonyezana. Mambo yanaiona Mungu. Yaani dunia ya ajabu sana hii. Jamaa amejitoa hapa, watu wanashangilia, asante. Na ninashukuru tulikuwa tunatumia. Na siku moja tumetoka hapa tumeenda porini, kulikuwa na effort, gari lake amejaza timu hapa, amechukua fuso lake, alikuwa na gari ndogo, anasema pastor, sikuwa na usafiri. Wakati huo anasema pastor, sikia, nilikuwa natumia, nilikuwa na shine ile mashine hii. Hello? Pikipiki. Pastor akasema pastor, kwa sababu tuna gari kule, wewe usijali, tuna gari letu. Tena alikuwa ananiambia tuna gari letu. Hello? Wakati timu imebeba, haina ile gari ndogo ile familia pale, ile ndio tutaondoka nayo. Kwa anatoa hilo lingine na lingine. Tunaenda. Tumeenda huko, tunapoenda njiani tunafika mahali, tunakutana kwenye kilima fulani hivi, kuna washiriki bwana, wana machopa yao, baisikeli, wanacheza disco barabarani. Waliambiwa kuna gari. Nikaona jamaa pembeni akasema, pastor, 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 angalia hiki. Ndio nini? Nikasema simamisha tu wasalimie. Jamani, salama, salama. Vipi? Mmechelewa gari? Akasema hamna, tumeona tu tutumie nani yetu. Chopa. Anaenda. Tukafika huko. Mkutano ulienda na wamekuja kweli. Wamesweat. Na gari ipo. Kurudi hawamo, maana wamekuja na baisikeli. Jamaa kwa ukorofi akasema, jamani, mnaoneje baisikeli basi tutie kwenye gari turudi? Akasema hamna. Wala usijali. Tunarudi. Yule jamaa amejitoa na kila kitu, na ukweli ilikuwa njia ambayo ni mbaya, umekata miti maporini kwenye mazingira hayo. Na ninakumbuka siku ile hata tairi moja lilibasti huko, amejitoa kwa ajili ya Bwana. Alafu kuna njemba hapa, kumbe zina mawazo ya kwao. Tulipofuatilia baadaye, angalia maneno anazungumza. Jamaa huyo kama mtafika hatua mnakubali kila kitu anani hapa, ataonekana Mungu. Sisi tumekataa kumuinua. Akaja kwangu akasema, Pastor, unanitia moyo katika mengi. Sasa ngoja nikwambie hili. Sikia, unajua siku ile hatukubeba watu. Angalia maneno anayosema. Watanifanya mbele mimi sasa. Nikasema unasemaje? Akasema mimi sasa fike siniache. Nikasema sikia. Ni ibilisi anataka kukuchezea. Ni ibilisi anataka kukufanyaje? Kukuchezea.
Anajua viwango ulipo, hakutarajia unaweza ukajitoa kwa kazi ya Mungu. Na sasa unajitoa kwa kazi ya nani? Anajua matokeo ya Mungu huyo ambaye huwa hafanyi biashara ya hasara na watu wanaojitoa.
Amen.
Na sasa nataka usifike huko. Hawa unawaona kwa sura na kwa majina yao, lakini shetani anataka kuwatumia. Kwa hiyo unasemaje pastor? Nikasema hivi, songa mbele. Na nashukuru Mungu alinielewa.
Amen.
Anazo rafiki yangu, anazo. Na ana magari, ana mashule. Kuna mtu mmoja akaniambia amejenga shule hapa, ilinyenyuka utadhani uyoga.
Amen.
Sitaki tu kuambia jina, wengi nikitamka hapa mnamuelewa. Sitaki kabisa. Ila muelewe kwamba unapofanya mambo ya Mungu, wapo ambao pembeni hawaoni maana wa hilo, na ni wivu tu kwa kweli, ni wivu. Halo?
Yes.
Unajua maskini, kwa nini nasema wana migogoro mingi? Halo? Nilikaa kwenye mji ambao ni mtaa wa madini, pastor. Watu wanachimba, na nilichunga watu ambao ukikaa kanisani ukimtazama mtu hivi, wakati unajua kuna mtu ananuka, huyu ananukia hela. Na ni hela chafu. Wanaita hela chafu. Na ninawachunga. Sasa kuna mmoja hapo eneo akawa amefanikiwa. Halo? Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anachimba huko, amekusanya vibarua na kila kitu, amefanikiwa kwenye claim zao na kila kitu, na mpaka jamaa ametafuta na silaha na kila kitu, na siku moja akamvamia njiani humo. Lakini basi alipokuwa amefanikiwa akakutana na rafiki yake ambaye muda mrefu walikuwa wanafight sana kwenye nani hapo, lakini hawakufanikiwa. Akasema, rafiki yangu, nashukuru tumeonana. Halo? Mimi mwenzio nimefanikiwa. Haleluya. Na mimi naona uchungu kabisa kwamba rafiki yangu wewe hujafika hapo, na ninajua mbio zetu enzi hizo. Halo? Sasa sikia, nina claim zangu, naomba tu. Sasa wakati nafanya hivi na wewe uingie huko, unaoneje angalau usimamie mahali fulani, tutafute humo. Kama nimefika hapa na mimi utafika hapo. Haleluya. Njoo. Jamaa akamwangalia akasema, fulani, umefika hapo, unataka mionie kibarua chako? Si wewe tulikuwa tunaendesha baisikeli wote na kule porini tunakula ugali wa dona na misumari. Leo umefika hapo unaanza kunidharau kila siku, nataka mimi niwe chini yako. Akasema tatizo liko wapi rafiki yangu? Huwa tunainuana. Uongo jamani? Hoja ni kusimamia nini? Kazi. Maneno aliyosema hapo hata sipendi kuyasema. Lakini hiyo ndio dunia yetu. Ndio maana nimesema nina mashaka. Wangapi wamenielewa sasa? Ninasema hapa Msongwa kama kuna watu hawa, sijui mnasema wapi Chipa ni nini kule? Chipaka, sijui mnasema wapi Muungano, kama kuna watu wana roho za namna hii, hawa ndio ambao mbinguni nina mashaka, hawakanyagi. Hawakanyagi. Ninatiwa moyo na watu ambao wana kila kitu wanatoa. Ninyi mlioko hapa ambao mmegusa kufanya kazi ya Mungu, hamna hasara, hamtaingia hasara. Oneni mahitaji zaidi, songeni mbele, Mungu hatawapungukia.
Amen.
Pambano lipo, pambano ni kubwa, jifunze hapa. Nitakwenda nikimtumaini Mungu kwa kujitolea, kazi ya Baba isonge mbele.
Amen.
Mashaka kabisa. Wapendwa, nipende tu kusema mzee, wanafunzi waliposikia maneno haya, halo, anasema walishangaa, hii itakuwaje tena, itakuwaje? Yesu akasema na kutoa tafsiri hiyo, watu wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa mbinguni itakuwa ni mgogoro, lakini hao wengine. Wapendwa, nipende tu kuambia ya kwamba hata kwetu hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, inapokuja kwa Mungu, lolote unaloliwaza ili mradi ni ajenda ya Bwana, unaona kama haiwezekani, tumeambiwa hapa, kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Yote. Hata nikiamua kufanya jambo kubwa kwa ajili ya Bwana hapa, ni ajenda ya Bwana, kwa Mungu yanafanyaje? Ndio maana watu wa namna hii, wito umetoka, hebu wamtumaini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumaini nani jamani? Yesu Kristo. Mbingu itakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni tunaenda. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninaona watu wakifanya mambo makubwa kabisa. Nilishuhudia mahali kuna mtu mmoja pasa, nadhani mliona, sijajua, lakini kwenye ninge ilikuwa ni Kahama kama sikosei, Kahama. Kuna jamaa mmoja, na ninashukuru siku moja nimeenda Kondoa kufanya kambi, nikakutana na mchungaji wa mtaa huo Kahama. Nikasema bwana, kutokea huko kuna mtu mmoja ilionekana mpaka amerusha na wenye viti wetu wa union wameenda hapo kwa ajili ya uzinduzi wa jengo moja. Alijenga jengo la ibada kubwa kubwa, milioni zaidi ya 100 kwa jengo lililoko hapo, na analikabidhi, ndio taarifa hiyo inatoka. Nikasema sasa ilikuwaje? Akasema yule jamaa ni kweli alitoa pesa yake mpaka imekamilika kabisa, na sio tu kuzinduliwa kwa mimi na kuwekwa wakfu, maana limekamilika kila kitu.
Amen.
Jiuliza ni nini? Nasema nimefikiri nifanye nini? Nimefanya mengi kwa ajili yangu, lakini sasa imefika nifanye kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Watu wameingia mle wanashangilia, wanamtukuza Bwana. Lakini ukitulia hapo, huyu unaweza kusema ni kichaa anatupa pesa. Hapana, amemuelewa Yesu wake.
Amen.
Watu wa Msongwa, mueleweni Bwana. Wanaomtumaini ndio wanaofanya haya. Wito umetolewa kwenye kambi hili, mtumaini Yesu. Ndani ya kumtumaini Yesu kuna mengi yatatendeka. Kwa nini mtumaini Yesu? Kuna mapambano, kuna wivu, kuna chuki, kuna hasira, tishio. Unaweza ukasonga mbele tu, ni kwa kumtumaini Yesu.
Amina.
Mchana wa leo ukasema, Yesu, tunaomba utusaidie, tufanye kazi yako. Mungu na atukuzwe. Unaweza kusimama nami sasa.